Baada ya kumaliza halaka tatu ambazo kwamba tulikuwa tukizungumzia mafatih aljanna, funguo za pepo, tukasema kwamba funguo za pepo ni nne. Ya kwanza ni qalbun bila makrin wala khid'a, moyo ambao kwamba hauna vitimbi wala hauna udanganyifu. Tukasema funguo ya pili ni amalun bila hawa wala bid'a, ni amali ambayo kwamba imeepukana na hawa na imeepukana na bid'a. Na tukasema funguo ya tatu ni lisanun bila kadhibin wala ghiba, ulimi ambao kwamba umeepukana na urongo na kusengenya. Leo tukiwa katika funguo ya nne ambayo kwamba ndio funguo ya mwisho ya kumalizia silsila hii ya funguo za pepo. Funguo ya nne ni batnun bila shubhatin wala haram, au batnun bila haramin wala shubha, tumbo ambalo kwamba limeepukana na haramu na shubha, tumbo ambalo kwamba litakwenda kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na litakapopigwa, kupeksheniwa na kufanyiwa research, lionekane kwamba tumbo hili halikula haramu wala halikula shubha. Hapo utaonekana wewe umebeba funguo yako miongoni mwa funguo za peponi. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe ni waja ambao tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumestahili kuingia peponi inshallah, bali tuingie peponi katika wale ambao kwamba yadkhuluna aljannata bighairi hisab, tuingie peponi bila ya kufanyiwa hisabu yoyote. Mwenyezi Mungu inshallah tuweke katika hao.